1445 Hijiria imeondoka.
La ilaha illa Allah subhana al-ghafur rahim. La ilaha illa Allah subhana al-karim al-hakim. La ilaha illa Allah subhana al-qawi al-azim.
Karibu 1446 Hijiria.
فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. الله العظيم عظيم العطاء داعم النعماء قاهر الأعداء.
Ni maandamano ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu yaliyofanyika katika kata ya Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi al-Bukhari, yaliyoanzia katika msikiti wa Kuba na kupitia katika makaburi ya Waislamu Kitangili
Rahmani Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
na kupokelewa na Sheikh na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makusanya katika msikiti wa Takwa.
Mwaka mpya ulioingia na mwaka ambao tuliokuwa nao ambao umetoka. Tunaadhimisha mawili haya kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ambaye aliyefanya zafa kwa sababu ya Mungu kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya, namuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu kila hatua ambayo aliyoipiga mja huyu, basi Mwenyezi Mungu amfutie makosa yake. Lakini kila hatua ya pili aliyoipiga Mwenyezi Mungu ampandishe daraja. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa jambo hili adhimu na tukufu, Mwenyezi Mungu atufutie makosa yetu. Mwenyezi Mungu awaponyeshe wagonjwa wetu, na sisi wenyewe ambao miongoni mwetu ambao tutakayekuwa tunaumwa, basi Mwenyezi Mungu atuponyeshe maradhi yetu.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, Shekhe wa kata hiyo ametaja baadhi ya miradi iliyoanzishwa ndani ya kata hiyo kwa mwaka huo wa 1445 Hijiria kwa kutaja faida na hasara zake. Amesema miongoni mwa miradi iliyoibuliwa ni pamoja na markaz, miradi ya ujenzi wa misikiti, madrasa pamoja na nyumba za kupangisha na fremu za maduka, huku miradi hiyo ikigharimu zaidi ya shilingi milioni 100,100,000 ikiwa ni michango ya waumini wa kata hiyo.
Jambo la kwanza ambalo tumefanikiwa katika kata yetu, tulitekeleza maagizo yako ambayo ulitutaka tuanzishe Darul Maarif. Alhamdulillah, tumeanzisha markazi hiyo na mpaka sasa hivi tuna vijana hapa wako 11. Na jambo la kufurahisha shekhe, wale vijana tumewaleta hapa, hata Kiswahili kilikuwa kinaleta shida, lakini sasa hivi shekhe, kila Ijumaa wanakwenda vijijini kwenda kuongoza, kutoa hutuba na kuswalisha. Bimaana vijana wameshawiva vizuri kabisa, sasa hivi ndio wanatoa hutuba misikitini kule vijijini. Hayo ni mafanikio makubwa kabisa, na Darul Maarif hii tunaiongoza kama ulivyoelekeza kwamba tusitafute mfadhili wala muhisani, tuchangishane sisi kwa sisi. Na kweli Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa, tunachangishana, mwenye nusu kilo ya unga, mwenye nusu kilo ya dagaa, mwenye nusu kilo ya mchele, na alhamdulillah tunalo ghala la kutosha, chakula cha kutosha, vijana wetu wanaendelea vizuri. Ni sehemu ya mafanikio katika kata yetu. Lakini namba mbili, Sheikh, tunafanya harakati vijijini vizuri, na uzuri wa mambo, harakati hizi unaziongoza wewe mwenyewe. Tunatembea kila msikiti, tunahakikisha kila msikiti unaswaliwa kule vijijini, hasa swala ya Ijumaa. Tunasimamia mtu yeyote anayekufa kule kijijini kwenda kusimamia mazishi na kadhalika. Pia tunasimamia ndoa zote zinazofanyika kijijini ili kuwepo na uhakika juu ya ndoa zao. Hayo ni mafanikio ya kata hii.
Pia amezitaja changamoto alizokutana nazo ndani ya mwaka huo, ikiwa ni pamoja na mvua kubwa kusababisha maafa makubwa katika baadhi ya vijiji vya Waslimu, ikiwemo pamoja na kuanguka kwa misikiti iliyokuwa tayari imekwisha jengwa. Naye Sheikh na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga amewapongeza viongozi wa kata hiyo kwa juhudi kubwa wanazozifanya kuhakikisha Uislamu unaenea vijijini na kuibua miradi mbalimbali chini ya Sheikh wa kata hiyo Sheikh Hamadi Kanyuguta.
Kwanza nataka nikuhakikishieni kuwa katika mkoa wa Shinyanga kuna kata, mkoa mzima kuna kata 24. Katika kata hizi 24 ambapo mashehe wako 24 wa kata, basi hakuna kata ambayo inaongoza kwa harakati na juhudi kama katika maendeleo ya dini kama kata hii ya Mufti Hemedi bun Hemedi bun Juma bun Mufti Hemedi bun Juma bun Hemedi al-Bukhli.
Asaliwa Mtume Muhammad.
Ama wilaya ziko tatu. Wilaya inayoongoza ni wilaya ya Kahama. Kuna juhudi za kufa mtu kule, lakini kikata ziko 24. Kata inayoongoza kwa harakati na juhudi katika dini ni kata hii ya Mufti Hemedi bun Juma. Sio yale maendeleo yale ya kusema kwenye mitandao kwamba tumejenga hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, lakini hata mimi mwenyewe shekhe wa mkoa vitu hivyo sijawahi kuviona, na visikiaga na nyinyi kama mnavyoambiwa tu. Lakini kata hii hata ukimwamsha shekhe au kiongozi wa kata hii, hebu nipeleke kwenye mradi mliousema nyinyi, utaonyeshwa. Kwa hiyo kuna visima ambavyo tumechimba havikusemwa tena, visima vya bei mbaya. Mimi nakumbuka kuna kisima kimoja tulichimba hapa milioni 12, milioni 12. Sasa kuna visima vimechimbwa katika kata hii, visima vimechimbwa katika kata hii, lakini kuna viwanja vipo katika kata hii ambavyo huu ndio wito wa Mheshimiwa Mufti kwamba viongozi wangu, mashehe wangu katika mkoa, katika mikoa mbalimbali, mjitahidi sana kushika viwanja. Kwa hiyo viwanja katika havikusemwa viwanja. Kwa hiyo kuna harakati ya misikiti mbalimbali mpaka Waturuki wameamua kuja kutuunga mkono baada ya kuona juhudi zetu zinavyokwenda. Wameamua kujenga misikiti chungu nzima kwa sababu ya kumuunga mkono Sheikh Kanyuguta, kuwaunga mkono waumini wa kata ya Mufti Hemedi bun Juma bun Hemedi al-Bukhli.
Ismail Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.